Kitu cha muhimu sana kwenye wazo la Mungu, pamoja na kwamba wakati mwingine linakuja kwa namna ambayo hauna uhakika wote wa uelekeo, lakini kuna vitu viwili hapa vimezungumzwa ambavyo hivyo ndio vinatusaidia kuwa na uhakika katika kuliendea wazo sahihi la Mungu. Anasema maana mtatoka kwa furaha, mtaongozwa kwa amani. Hivi vitu vya ndani ndio vinalinda lile wazo la Mungu wakati wa kutekeleza. Inawezekana hujui nini kitatokea kwa wakoma, kwa Washami. Inawezekana ukitazama unaona ni kama vile Washami watakuwa, lakini ndani unasikia amani, ndani unasikia furaha wakati unalitenda hilo wazo, hata kama ulioni mwisho wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingatia ile hali ya kuona vyema jambo baada ya kuwa umekaa kwenye uwepo wa Mungu. Sasa wazo wakati mwingine linakuja kama wazo, lakini wakati mwingine linakuja kama hali ya kuona vyema kufanya jambo baada ya kuwa umekaa kwenye uwepo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Lakini pia zingatia kuona vyema kunakotokea baada ya kuwa umejifunza. Zingatia pia hali ya kuona vyema wakati unaendelea kufanya majukumu yako ya kimungu uliopangiwa au ambayo ni wajibu yako. Unajua mwenyewe kama labda ni huduma yako binafsi, kuna namna unajua hili ni jukumu langu, napaswa nifanye hivi. Matendo ya Mitume 15 kuanzia mstari wa 22. Biblia inasema basi ikawapendeza mitume na wazee na kanisa lote. Hii story ilianza hivi. Paulo na Barnaba walikuwa wameenda kuhubiri Injili kwa mataifa, na kule wakakutana na shida za sheria na mambo ya tohara. Kwa hiyo wao wakaona si vyema kuwaingizia hao mataifa masuala ya tohara, lakini wakataka hilo shauri wasiliamue wenyewe. Wakasafiri wakarudi Yerusalemu kwa wazee na kwa mitume na maanisha, na wakalijadili hilo jambo kwamba wafanyeje juu ya hilo jambo. Mitume na kanisa la Yerusalemu, wale wazee wakafikia hitimisho ya kwamba tuandike waraka, tuandike barua iende kwa mataifa, na kwenye ile barua tuwazuie tu masuala ya kula damu, lakini masuala ya tohara na nini tusiwazuie. Masuala ya damu na ibada za sanamu ndio tuwazuie. Kwa hiyo wakati wameandika ile barua, ndipo mitume sasa na wale wazee waliokuwepo Yerusalemu wakawachagua baadhi ya watu, wakawapa jukumu la kimungu au jukumu la kiutendaji kwenye ile huduma. Sila wakati anataka kurudi baada ya lile jukumu, akaona vyema aendelee kukaa. Fuatilia maandiko, Sila alikuwa ni nabii, lakini mara hii Mungu alitumia njia hiyo tu kuona vyema ndani ya moyo wake. Namna mojawapo ya kutembea katika kusudi la Mungu ni kutembea katika mawazo anayokupa Mungu. Unapopata wazo la Mungu ukalifanyia kazi, wakati unaendelea kulifanyia kazi, anaweza akakupa lingine, unafanyia kazi, anaweza akali expand lile, unafanyia kazi. Wakati unafanya vile, utajikuta unatembea kwenye kusudi la Mungu, kwa sababu haiwezekani mawazo ya Mungu yawe kinyume na makusudi ya Mungu, kwa sababu anasema neno langu litayatimiza mapenzi yangu, litafanya makusudi yangu. Amen.